Eh, baby. Eh, mambo. Nimekumiss.
Tulia eh. Vipi babu? Vipi? Wewe vipi? Wewe kama kivipi mchukwe? Wewe mchukwe? Who are you? Who are nani? Wapi ndio nikata kunifuata na kufuata ukanyaga na kuacha. Nenda vipi? Basi tukaje tuko waongo, waongo, waongo. Eh, kila mtu kikombe chake. Huyo nani? Wewe kama kabila gani? Wewe mbona kama Mmakonde? Zungumza basi. Tulia, mwanaume anaweza kutoka toka vishuri unanukia nukia mtoto kiume unanukia, nusa jasho. Tulia, Fatuma. Bua, wewe. Anamua. Naomba tuliza hapo. Tuliza kwako. Vua nguo baba. Vua nguo wewe, unakuja kitanda hapo unakuja na vua nguo tu na nini? Wewe umepita kwa mwenyekiti. Ah, vua shati, vua shati. Vua shati. Vua shati mwanangu basi. Ah, una nini? Vua shati. Ah, vua shati. Eh, babu. Kuja hapa kitani kwangu mwanangu, unakuja kitani mwanangu, ehe, unavaa vikondomu mkononi mwanangu, nenda kutoka huko. Wewe utakuja kunipa kesi mimi wewe.
Mama Kodi.
Bila shaka. Unajua Zuu kweli unajua kunikumbuka. Harufu tu umeweza kunijua. Zuu, mara ngapi ndo nakwambia nakupenda? Mara ngapi nakwambia nakupenda? Pia isitoshe, huku nakokoka na kupata wewe kwa ajili ya kuletea zawadi mama. Nielewe basi tunakuhitaji.
Makodi, mimi sitaki kusikia habari zozote hapa, naomba uniache na
Zuu, mbona muda wote uko kwenye kisirani? Mbona muda wote unafikiria tu kuhusu mimi? Mimi nishakubaliana na wewe kila kitu. Nakujua, na wewe unanijua. Nakupenda mami, nielewe.
Sitaki kusikia.
Zuu, please. Zuu. Nielewe basi mami. Mbona muda wote uko na kisirani?
Kaka.
Bila shaka mdudu tayari nishatia timu. Oh, chungu tamu mwanangu lava lava, au sio? Yaani ndo namna gani vipi unafagilia mapenzi, si ndio mwanangu? Yaani unafagilia mapenzi katika visiwa vya Vigogo mwanangu. Ah, yeye. Kwa mwanangu mimi eh bwana, yaani kila Mwenyezi Mungu nikimkwepa sitaki kufanya dhambi binadamu na niforce mimi nifanye dhambi ujue. Sister, ngombe kitu kimoja. Hapo tembea tia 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 hapo kote hamna tatizo lolote, sawa? Sawa eh? Nyosha. Nakuja nakutoa nyumbani, sawa? Angalia angalia jiwe chini, angalia jiwe. Haya. Ah, sawa. Eh. Sikiliza ngombe kitu kimoja. Mimi na wewe tujamalizana ujue, mimi na wewe tujamalizana na wewe kwa mimi sister yangu mwanangu, sio? Sikiliza, mimi sister yangu mimi sio bungo. Kwamba namna gani vipi na kidole ili ugongo wake si utamu wake, nisikilize mwanangu. Wewe unamtaka mimi sister yangu,
Nilikuwa namwelekeza njia basi.
unamwelekeza njia, si ndio? Wewe nani yani? Unamwelekeza njia wewe nani?
Rafiki tu basi.
Maneno yako yote mimi nimekusikia mwanangu. Maneno yako yote mimi nimekusikia. Sister hataki nakwambia, mimi hataki kuwa na mtu, mbona malazimisha awe na mtu? Ah, wewe mimi nakutaka.
Hmm?
Mimi nakutaka wewe.
Kivipi?
Wewe unataka iwe vipi?
Mimi naenda huko kabisa.
Nisikilize mimi mwanangu nisikilize. Yaani mimi nataka hadi maisha yangu ya kweli mimi nataka kula tope kawaida. Sijawahi kuwa na mwanamke mimi.
Samehe tu.
Sijawahi kuwa na hisia yote sema popo ulipopiga shoka. Kama mimi nitafutia kesi wewe.
Samehe brother.
Kama mimi nitafutia kesi wewe. Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja. Leta kitu kimoja. Nisikilize, inuka inuka inuka. Mbona sister, kwanza leo mimi sikukuta naye tena. Yaani leo nimekupa onyo tu mwanangu. Yaani leo kwa vile yale Mwenyezi Mungu kajalia tu natoka zangu msikitini. Leo nimepita pita hapa sister yangu simuoni nyumbani ndo nakukuta kukuta.
Nimeagizwa wewe.
Nenda.
Nimeagizwa wewe.
Moja. Nenda unataka mtu mwana wewe. Ah!
Pesa imeagizwa hiyo hapo.
Wewe.
Hiyo ya mafu.
Moyoni mwangu nishapenda mimi, hata walimwengu wakisema nimependa nini, sijali mimi wanasema nini, mimi nimekufa, nimeoza, sijiwezi mimi. Kama kweli kupenda huwaga hivi, nazidi hata kupenda na kuwa chizi.
Karibu.
Kama kweli kupenda huwaga hivi, tafuteni dawa, nazidi hata kupenda na kuwa chizi, tafuteni dawa.
Karibu. Asante. Asante. Unaweza kukaa. Za hapa. Nzuri tu za huko. Poa. Nani mwenzangu? Mimi naitwa Nusrat. Nusrat. Karibu Nusrat. Kusaidia nini? Asante, mimi nilikuwa namtafuta Eleza. Ile ametoka hapo sasa hivi. Kumbe ametoka. Hiyo kulikuwa kuna mzigo wake, kuna kitambaa alikidondosha. Sasa hicho kitambaa mimi nikakiokota, nimekaa nacho sana nyumbani, namaliza nacho mwezi, lakini hicho kitambaa nacho kinanitia uzito kukirudisha, maana nimekizoea sana. Sema kwa vile ni kitambaa cha mtu siwezi kukaa nacho, nikasema nimtafute mpaka nimefika hapa ili nimrudishie. Peleka. Hicho kitambaa kinanitia uzito kukupa. Uzito tena? Hiki kitambaa nimekaa nacho yani namaliza nacho mwezi, yaani nimekitumia. Wewe unamjua vizuri? Hapana. Simjui. Peleka. Hiki kitambaa kinanitia ugumu kukupa. Au nampenda kakaangu, maana sio kwa uzito huo. Kupenda? Niambie tu, mi baba yake sina shida. Hamna. Au kuna kitu hapa? Hamna. Au usiogope, niambie, mi dada yake. Umempenda kakaangu nini? Kumpenda. Hamna hisi hapa. Hisi hapa. Naona kwa hisi yangu. Huko tena. Usiogope, wewe sema tu. Hamna. Ni kitambaa. Sawa, kimefika, nitampa. Kwa hiyo niambia amekuletea nani? Wewe mpe tu kitambaa tu. Sawa, hamna shida. Aya, naona kwazi. Aya, karibu tena. Kaka.
Vipi sister?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa, nimechelewa kidogo tu, kulikuwa kuna mgeni hapa.
Eh?
Kulikuwa kuna mgeni, tena mgeni alikuja toka juzi. Amekuletea mzigo.
Mzigo?
Eh.
Uko wapi?
Uko ndani.
Ndio hapa. Hapana. Mimi sio kisukari unajua. Unakuja kupokea mzigo leo kitandani kama mzigo ni wa kwangu. Au unajua mimi mzigo ni katika mazingira gani? Mimi sitaki ujinga, umesikia? Huko bado kunaleta huo. Ujinga nataka tena nirudie ujinga unaletea. Wewe pumbavu ni nini?
Sasa kaka, mimi kosa langu liko wapi?
Kosa lako nini ndio nini bwana?
Mimi ni mtu ni mwema tu nilivyomuona.
Acha pumbavu mama anamjua. Wewe kwa nini kipofu ukaona? Wana karibu kumjua mtu mwema. Ndio maana kila siku kama kwa ndugu yako kipofu haoni yaani mafanikio yenyewe machache kila siku unakuja kuzikua na mafanikio unaniletea. Ile ujinga unajua unaniletea. Huo ujinga ujue. Yaani kwa ndugu kipofu wala mafanikio na maisha yote. Matatizo kwa mtoto kipofu matatizo, ukiwa na kilema matatizo.
Basi kaka, inatosha. Sawa, nimekosea, naomba unisamehe. Lakini yule mama mimi nilivyomwona hana tani ya maana, hajakuja kutupa.
Unaona kitu kama kipofu, unaona kitu. Huyu unamjuaje mtu ambaye ana shida? Huyu ana wapi kipofu akaona? Na ndio maana kuna rafiki yangu mmoja anayekuwa anaitwa Sudi Masudi. Hivyo hivyo alikuwa na ndugu yake kipofu anaiweka na mzigo mzigo.
Basi kaka, inatosha. Sasa kwa nini kosa langu nini? Kosa langu nini mpaka unanisema kiasi hicho? Au kwa vile wazazi wangu wamekufa? Maana sijaona kosa za kunisema kiasi hicho. Ila sawa, nimekubaliana na yote.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Sawa? Huko usifike sasa. Ni ngoja usifike. Sasa, sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi ndio nimekosa, sawa, mimi nimekosa. Yaani mimi nimekosa. Ila nikombe kitu kimoja ndugu yangu. Umeona hapa mtaani mimi ninavyoishi hapa. Mimi naishi lakini sijui nani mwema kwangu nani mbaya kwangu. Kwa hiyo sitaki mazoea na mtu ambaye sijui naye anilini akiliki kwa changu hadi kilipozikwa. Mimi ni ndugu yangu na ndio maana sitaki mtu yote animpokee hapa nyumbani. Si umeelewa? Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi kaka yako lazima nini? Lazima nikimbizwe. Sasa unajua kitambaa kama mimi kutoka katika mazingira gani? Basi okay poa. Mambo naomba yaishi. Ila hii swala naomba liwe la kwanza na la mwisho. Sawa. Naomba nisamehe, nisamehe mimi ndugu yangu. Nisamehe, najua nimekukwaza kwa maneno yangu ambayo nimeongea kimya hasira. Nimeshindwa kujizuia. Adui nimemkaribisha kwenye ngome. Futa machozi sister. Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza. Ngoja nisikie la kulimaliza.
Moyoni mwangu nishapenda mimi, hata walimwengu wakisema nimependa ni.
Mkadele mzee hapa maskani gundu tu. Na yote nitokana na wewe hapo. Mimi nilikwambia yule mzee jao, wewe umeenda umempola angalia. Yaani nimekuletea gundu kote yani hapa.
Nisikilize kibonge. Oa, sikiliza mwanangu. Umeona huu cheche najua, sikiliza. Huo mwili mwepesi utengeneze kwa mwepesi zaidi. Changamka kama Pepsi kibonge na unatoa sio vipi? Naona kuongea katikati nyanya.
Unajikuta soja au sio? Hapo mwenyewe mchumba tu rafiki yangu anajikuta soja.
Kama mabutua babu tu. Wasema nikupole mzee ndo nini? Sio kutoka kulima na mdupua.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Nilikuwa kutoka tangu juzi mpaka leo. Nataka vitu gani? Hapana kama mwanaume. Sikiliza nikwambie kitu, nisikie. Nisikilize nikwambie kitu, mimi sitaki kutamba tamba mbea, unajua? Sitaki kelele kabisa, nisikie nataka kula mimi kama una mshoga wetu ndio. Kwa mimi nitakuja kumwaga bongo najua, mimi nitakuja kumwaga bongo.
Hawa sikia. Wewe mbona kamba vitani na sikia maadui?
Wewe vipi ndio banaza jisafia hapa. Hapa ndio ndio. Sawa. Karibu sasa. Sasa dukani nataka vitu vangu babu. Wamelekeza ndoto.
Vitu zako Marume.
Ndio kitu.
Una kama hivyo.
Nilivyo ni pesa unajua, sitakuwa ni pesa unajua. Hii pesa asubuhi asubuhi. Hii pesa unajua. Hapana nini sasa mwanangu nakuja kutamba tamba mbea asubuhi. Mimi nikwambiaje mwanangu, sikiliza bibi.
Nilichokwambia mimi mwenzako sio wazee tu, hata kama watu kama hao wanatembelea vibaskeli, mimi mwenzako nawaibia. Mpaka vilema mwanangu. Wewe unajua kesi. Wewe kesi unajua. Nataka kama hivyo sasa. Mbona kama hivyo ndio kwa mimi mwanangu asubuhi hii. Basi. Basi hiyo picha tu. Ulikuwa unapita nenda wapi? Unaenda huko. Sasa mbona kuja kwa mwenyekiti hapa? Ah, barua mtendaji kwa hapa ambayo wewe umekuleta wewe uje kwa mfano kwa mwenyekiti. Barua mtendaji kwa hapa. Ona mzee mwenyekiti nani wa kijiji hapa? Mwanangu mimi nimewambia hii kesi ya hapa. Biashara. Basi jamani. Biashara. Safi. Kwa mtu mwenyewe leo mwanangu mfupi kama kibuyu cha asali kutoka Tabora. Sasa nini sasa kuja kutoka Tabora? Basi michezo wacha nini naye. Hii kesi basi. Alafu la mwisho sasa ngoja. Bibi ngoja. La mwisho sasa kwamba kitu kimoja. Mimi siogopi la bila kwangu kama barua gonka. Ndio. Bibi sikiliza kwamba kitu bibi. Umeona wewe? Wewe ndio umeharibu shughuli. Hii shughuli ndio umeharibu. Ah, shika sasa mpe mkate. Akirudi utamalizana na yeye sasa kivyo vipi. Sasa siku nyingine uje ukafanya
Sikia nikwambie. Usikute namba sana ujue mwenye namba vile vile kama kitambo. Mtu wenyewe unasimia heleni alafu na unajikuta baba.
Moyoni mwangu nishapenda mimi, hata walimwengu wakisema nimependa nini, sijali mimi wanasema nini. Mimi nimekufa, nimeoza, sijiwezi mimi. Kama kweli kupenda uwaga hivi, nazidi hata kupenda na kuwa chizi. Kama kweli.